Kuna mambo mengi yamezuka. Kuna hili swala la Humphrey Polepole. Kwa maoni yako na mtizamo, unadhani Humphrey Polepole ametekwa au Humphrey Polepole yuko wapi wakati huu tunamalizia?
Kwa mtizamo wangu, nasema wa kwangu, ni kwamba sidhani kwamba Humphrey ametekwa. Na Humphrey alipoanza kuleta maneno yake ya kila siku, akaona kwamba hakuna watu ambaye wanamfuatilia sana. Huwa nilikuwa naangalia kwenye mtandao, na huwa mara nyingi nikiangalia kwenye mtandao naangalia watu wangapi wanaangalia. Kwa hiyo nilikuwa napata watu 20,000, 25,000, ambaye ni wachache mno kulingana na watu wanayo simu labda wamefika milioni 6. Kwa hiyo kwamba alikuwa hana kivutio. Sasa labda nasema akaona kwamba hapa amegonga mwamba, wakati yeye anajaribu kushawishi watu kwamba uchaguzi usifanyike tarehe 28 huku mama anapokwenda basi anajaza viwanja vinafurika, iwe mjini au iwe vijijini. Tunaona kila siku kwamba viwanja vinafurika. Kwa hiyo akaona anachozungumza yeye labda inagonga mwamba. Sasa inaweza kuwa ni mbinu, na wapinzani wanaweza kuwa na mbinu mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi kajifungia tu mahala alipo ili aonekana kama katekwa, ili anashindwa kuzungumza, ili watu waingie na hofu. Sasa oh, fulani katekwa na fulani katekwa, kwa hiyo watu waingie na hofu. Lakini utekaji haukuanza leo. Utekaji ulianza kabla ya miaka 7, 8. Hata mwanangu Mo alitekwa, kwani alitekwa na wakati wa uongozi wa Mama Samia. Kwa hiyo hatutaki kurudi kule nyuma, yaliyopita yamepita, lakini tusiwaingize hofu wananchi. Ni dhambi kwa Mungu unapomwingizia hofu binadamu mwenzako, basi utakuja kumjibu na Mungu kwamba kwa nini ulifanya hivyo.